Nimekuwa muhanga wa serikali ambayo mimi pia nilipigana kuifanya ishinde uchaguzi, na baba yangu kama nyewe mnavyojua Deo Filikunjombe alikufa kwa ajali ya helikopta. Nimekuja leo mbele zenu kwa sababu kuna mambo yametokea ambayo very unfortunately pengine mtusaidie. Deo Filikunjombe alikufa kwa ajali ya helikopta. Helikopta iliyomuua yeye na wenzake mpaka kuwa majivu ilikuwa na bima, baadaye bima ililipa. Lakini sisi watoto wa Deo Filikunjombe tulidhulumiwa na watu ambao tuliwateua watusimamie. Most of them wanafanya kazi serikalini na wengine ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Mbali na hilo, baba yangu Deo Filikunjombe wakati umauti unamfika mwaka 2015 alikuwa anaidai serikali. Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani ameleta formula hii ya 4R, na mimi pia nimekuwa nikikampeni juu ya hii 4R. Unfortunately, mwezi uliopita niliandika barua kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipelekea haya malalamiko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Kwa bahati nzuri, wakati nimepeleka haya malalamiko nilikutana naye yeye mwenyewe uso kwa uso na akiwa na katibu wake, yani rasi wa mkoa, na niliwaelezea hii scenario na wakaniambia nenda kaandike barua alafu ulete. Nimeandika barua, nimepeleka na wakanipa barua ya wito, akamwelekeza katibu wake ambaye anaitwa Mr. Kilavi anipe barua ya wito. Nikaandika barua ya wito kumuita huyu mtu ambaye ndio tulimteua most of atusimamie. Very unfortunately, tarehe 28 ndio ilikuwa tarehe ambayo ilibidi tuende tukafanye maridhiano, kwa sababu niliandika barua ya kumwomba mkuu wa mkoa aongoze maridhiano, kwa sababu Deo has died, amefanya kazi nzuri kwenye hii nchi, amefanya kazi kubwa and he has died for this country. Very unfortunately, saa 2 asubuhi wakati mimi nimefika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pale ndani wakati nimekaa kwenye benchi nasubiria sasa huyu mtu ambaye ametudhulumu afike ili tuweze kuongoza maridhiano. Huyu mtu ambaye alitudhulumu alifika hapo na askari 6 wakiwa wametoka kituo cha polisi cha Pangani, wakanikamata, wakanifunga pingu, wakanibeba mzobe mzobe, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi cha Pangani where I spent that night in that police station. Mama yangu Sara Habiba alikuja baadaye na wadogo zangu. They struggled throughout the night kunitoa, lakini ilishindikana, kwa hiyo ilibidi nilale hapo mpaka kesho yake mchana ndio walinitoa. Na nilipouliza kosa langu wanasema wamenipa kesi ya jinai ambayo I really do not know where did I committed that crime. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari pia mtusaidie kulichukua hili liweze kumfikia Mheshimiwa Rais, kwa sababu Deo Filikunjombe alikuwa mwandishi wa habari kama nyie and alikuwa pia polisi kama hao polisi ambao sasa hivi wananikamata na kututesa sisi watoto wake, but most of alipigana na alikufa kufanya hii serikali ishinde uchaguzi. Mimi pia nilitembea na baba yangu kwenye mikutano kadhaa kufanya hii serikali ambayo iko madarakani saa hizi iwe hapa ilipo. Lakini hichi ambacho tunakiona, I do not think kwamba hii ndio serikali ambayo sisi tuliipigania. This is not what we fought for. This is not what my father died for. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mnisaidie kufikisha vile vile ujumbe huu, kwa sababu kwa uwezo wangu nimeshajaribu kustruggle. Nimekwenda Lumumba, nimeonana na Mheshimiwa Dr. Nchimbi ambaye kiuhalisia alifanya kazi na baba yangu, lakini nobody's acting. Nimemtafuta Mheshimiwa Lwavi ambaye ni mshauri wa rais, ambaye ndio alikuwa mlezi wa baba yangu kisiasa, but no one is acting. Nimeandika barua hata wakati mama yangu amehangaika kunitoa polisi nilivyotoka, nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, lakini nilivyokwenda siku ya pili msaidizi wake pale ofisini aliniambia mheshimiwa yuko likizo. So we really do not know where should we go. And by the way, this is our country. This country belongs to all of us. Kwa hiyo naomba ndugu waandishi wa habari mnisaidie na hilo pia kufikisha huko huu ujumbe, lakini kwa upekee kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. It is rare kwa nafasi kama hizi kupatikana, most especially kwa sisi vijana. Kwa hiyo Mungu ambariki Mheshimiwa Freeman Mbowe, na tunakushukuru kama hata umeweza kutengeneza platform ya sisi watoto wa CCM ambao tunateswa huko na wazazi ambao wametuzaa kuja kulia mikononi mwake. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Thank you very much.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.